Nimekuambia hilo neno dancing ni hiyo twisting, naked dance. Na ndio maana unaona kwa nini wanachezaga tu wakiwa uchi. Hata waulize wa kwenye ukumbi wanakujaga wamevaa vizuri. Eti Pastor Masengo hawatavaa vizuri, wanavaa nguo za chumbani. Maziwa yote yanakuwa nje, atakaye na anyonye. Mapaja yote yanakuwa nje, anayetaka kupiga msasa apige msasa. Nenda uone hicho kitu. Na ndio maana muziki unaokuja pale hautawabakiza, kwa sababu wao wenyewe wameshajiandaa. Kama Waisraeli walienda wamevaa vizuri, acha wanaokwenda na saa hizi wamevaa vibaya. Waisraeli walienda wamevaa vizuri, waliishia kucheza wakiwa uchi. Hivi ninyi mnaweza mkaelewa ikiwa tu Waisraeli walihudhuria wakiwa wamevaa vizuri? Ulipopigwa muziki kidogo akashangaa anafanya hivi kama bendi ya Kikuria. Halafu baadaye akashangaa anasogea. Yaani hata alivyokuwa anasogea hata yeye hajui kama anasogea. Akasogea. Wakati huo wasichana wale waliowekwa maridadi wamevaa nguo ambazo zimepigwa x-ray. Yaani unaona kuanzia makao makuu ya Dar es Salaam kama sio ya nchi ya Tanzania. Yaani hutahitajika kulocate na kusketch the capital city of Tanzania. Wamevaa hivyo. Jamaa macho yakawatoka kama mijusi imebanwa kwenye milango. Wanaenda taratibu namna hii kama mbwa wanaokwenda kuliwa na chatu. Walijikuta kifua kwa kifua, mkono ukazunguka, kiuno kikazunguka, kila kitu kikarainika. Wakawa mjusi sio mjusi, wakawa mnyoo sio mnyoo. Ikaenda namna hiyo, zero distance. Walijikuta kwenye zinaa, na zinaa ikawatoa pale, ikapigwa jeki, wakaingia kwenye ibada ya sanamu, wakasujudia Baali. That was the last step. Yani hii ndio, yani safari ilianzia kwenye muziki. Muziki ndio ulisafirisha, ukamweka kituo Kimanduru, kamtoa Kimanduru, kapeleka pale. Ni kwa pole, ni kwa wapi? Hivyo ndivyo muziki unachofanya. Na hivyo anasema wakishawishi na wale wasichana, they cast off their fidelity to Jehovah, wakatupilia mbali uchaji wao kwa Yehova, as they united with mirth and feasting, walipokuwa wameungana kwenye furaha na raha, indulgence in wine, katika uendekezaji wa ulevi, wakanywa na kunywa, beclouded their senses, ikazima taa za akili yao. Umeme wa TANESCO ukakatika. Ulipokatika, anasema broke down, ikavunja the barriers of self control, ikavunja vile vizuizi vya kujitawala. Then passion had full sway, ashki ya ngono ikachukua kiti cha enzi. And having defied their consciences, wakiwa wameshanajisi ufahamu wao, akili, reasoning, by lewdness, kwa ngono, they were persuaded to bow, wakajikuta wanasujudu down to the idols, kwa ile miungu. They offered sacrifice, wakatoa kafara. Waisraeli wanatoa kafara upon the heathen altars, juu ya madhabahu ya kipagani, and participated in the most degrading rites, wakashiriki katika mojawapo ya huduma zinazodhalilisha sana, most degrading rites. Yote yalianza na music. Muziki. Ukiambia akili yako jitenge na muziki huo mbaya, unakwenda kusalimika. Na ndio maana kuna baa na hakuna pombe itanyweka kreti kwa kreti kama hakuna muziki.